Katika sehemu ya 4 tuliishia Helena amepewa sharti la kuzikata sehemu za siri za mwanaume ampendaye na kisha azilete kwenye kilinge hiki cha wachawi weusi, na endapo Helena akifeli kulitimiza hili, basi sehemu zake za siri zitatumika kama mbadala. Sasa tuendelee katika sehemu ya 5. Baada ya mama Kijacho kupata kashikashi ile iliyompelekea maumivu makali, sasa anapatiwa matibabu na daktari. Wakiwa wanamalizia, Chidi akiambatana na Kelly wakaja chumbani. Huyu mnuka mkojo anafanya nini chumbani kwangu?
Huyu namuita mnuka mkojo ndo bosi wangu. Hataki kulala katika chumba cha wageni, anataka kulala kwenye chumba hiki.
Chidi, umekuwa chizi au? Kama unahisi nitaondoka kwenye kitanda chetu cha wanandoa kwa ajili ya hii takataka, ni wazi utakuwa chizi.
Ngoja kwanza, ni kwa sababu nimeongea kistaarabu ndio maana unajimwambafai eh?
Mama Kijacho anahisi Chidi hauwezi kumtimua hapa. Masikini ya Mungu hajui mwenzia hapa amesharogwa. Chochote kwake ni sawa tu. Chidi akamtimua vibaya mno mama Kijacho, mke wake wa ndoa aliyepambana naye mpaka amefika hapa. Leo hii anamfukuza kwa ajili ya mwanachuo wa mwaka wa 3 tu. Cassandra muda huu anahakikisha kidude cha nguvu zake za kichawi kama kipo sawa. Kumbuka kidude cha nguvu za kichawi cha Cassandra ni kile kisu alichobidi roho ya kaka yake Cassandra ambaye ni Kenny akitumia kulipa kisasi kwa yeyote aliyehusika kumuua. Cassandra baada ya kuona kisu kipo salama kabisa akakirudisha katika sehemu yake. Leo ni Jumamosi. Abi hataki kwenda ofisini, anataka akae na Mandi tu. Mandi akamtaka Abi asikae nyumbani hata kama yeye ndiye bosi. Mandi anafanya yote haya sio kwamba ni mwema sana, la hasha. Mandi anafanya kumchechua Abi afanye kazi kwa bidii ili pesa yoyote itakayokuwa inapatikana iwe inarudi kwake. Upande wa pili, Chidi ametoka kumfanyia shopping Kelly. Chidi anamwaga pesa na bado anakuwa mtumwa kwa Kelly. Kelly anaingia ndani, anakutana na mama Kijacho amejipumzisha, anakula apple huku anaangalia Evvy Movies. Kelly alivyokuwa mgomvi akampokonya mama Kija wetu tunda, akaanza kula yeye, kisha huyo akaondoka zake. Chidi na Kelly wanapoenda chumbani, mama Kija anashika simu angalie benki kumetolewa kiasi gani. Mama Kija anashtuka kuona Chidi ametoa zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya kumfanyia shopping Kelly. Chidi na mama Kijacho wanashare akaunti moja ya bank, na kwa bahati nzuri sana mtu ambaye anahusika na kuisimamia akaunti hii ni mama Kijacho. Sasa mama Kijacho anawapigia benki na kuwaeleza kuwa anataka kumblock Chidi asiwe anatoa pesa yoyote kupitia akaunti yao bila ya ruhusa ya mama Kijacho. Bank wakalipokea ombi la mama Kijacho, wakamtaka aende bank akamalizie baadhi ya hatua muhimu. Natasha amerudi tena kwa Mandi na Mandi anajiamini kupita maelezo. Natasha anampiga mkwara Mandi asijitafutie balaa, ni bora amrudishe Abi wake. Mandi anasema Abi haachi, na ndiyo kwanza kauli za Natasha zinamfanya azidi kumng'ang'ania Abi. Natasha akatoa bastola, Mandi hata haogopi na ndiyo kwanza anacheka. Natasha akajawa na hasira akafyatua risasi. Natasha akiwa anakimbilia nje, Mandi huyu hapa. Umeshtuka eh? Huwezi kukiua kilichokufa tayari. Leo nimekuacha uufanye huu utoto, ila ukithubutu kurudia hautopumua tena. Haya, toka. Natasha anaona leo ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Cassandra akiwa anataka kutoka, roho ya Kenny ikaja. Kenny anamwita Cassandra ni muuaji na mshirikina. Kenny akaapa kulipiza kisasi. Cassandra anaona marehemu kaka yake anataka amzoe vibaya. Cassandra akamkataza Kenny kumtokea kila wakati, ameshafariki. Badala ya kupambana kuhimili adhabu ya kaburi, yeye yupo bize kulipiza kisasi. Cassandra akatishia kutoa kisu cha kichawi, Kenny akayeyuka. Raya amewaita Tina na Anita wampe mrejesho wa alichowatuma kwa Omega. Raya akawauliza Tina na Anita kama wameshalijua jina halisi la Omega. Tina akakubali wanalijua, Anita akakataa. Raya akaanza kupata machali, kuna kitu hakipo sawa hapa. Mmiliki wa moyo wa Adeswa ni huyu jamaa anaitwa Ali. Adeswa anasema ana milioni 40 bank, anataka Ali amnunulie kiwanja kizuri, amjengee nyumba na malipo yake yatakuwa ni milioni 5. Ali akaipokea hii ofa kwa mikono miwili. Raya baada ya kuona Tina na Anita hawampi taarifa zilizonyooka, sasa akataka azichukue hizo taarifa kiulazima, akawachapa kidude. Tina na Anita wakagandisha.
Raya akaanza kunyonya kumbukumbu zao zote, lakini hakuna alichoambulia. Raya akazidi kuvurugwa. Na kumbe muda huo huo mtaalam Omega naye alikuwa kazini akipambana naye. Omega akafumbua macho, kumbe wakati anapambana kule na Raya, Cassandra alikuwa ameshafika. Omega akamwomba radhi Cassandra kwa kuchelewa kumsikiliza, alikuwa anabidi aliweke jambo fulani sawa. Cassandra anasema kilichomleta hapa ni kimoja tu, roho ya kaka yake ambaye ni Kenny inamsumbua sana, hivyo anataka Omega amsaidie roho ya Kenny isiwe inamtokea tokea. Omega anasema kilinge hiki cha wachawi huwa hakidili na kitu kisichoishi, wa kumsaidia Cassandra ni Cassandra mwenyewe. Akili ya Cassandra inatakiwa kuidharau hii nadharia ya uwepo wa roho ya Kenny, na ndiyo maana hakuna anayeweza kumwona Kenny zaidi ya Cassandra peke yake. Baada ya kusema hayo, Omega akamwomba Cassandra amuache, kuna kazi anabidi aifanye. Cassandra akaondoka na kumwacha Omega arudi kazini kupambana na Raya. Cassandra akiwa anatoka nje akakutana na Chuku. Chuku akatoke kumpenda sana Cassandra, akaanza kumjaza sifa Cassandra. Uzuri Cassandra anatoa ushirikiano, akajitambulisha jina lake kwa Chuku na Chuku naye akajitambulisha jina lake kwa Cassandra. Cassandra akaondoka zake na kumwacha Chuku anakula kiapo, ni lazima aje aitafune hii pisi. Raya bado anadili na kina Tina kisawasawa, kwa kuwa ameshindwa kuzipata kumbukumbu zao kwa njia ya kichawi. Raya akataka apewe taarifa zote za Omega, la sivyo atawaua. Kusikia kifo, Tina na Anita wakataka kutapika taarifa zote za Omega, lakini kabla hawajaanza kuongea wakaanza kuhisi maumivu makali ya tumbo. Bila shaka hii ni kazi ya Omega, yule aliyegeuzwa awe mbuzi na chizi baada ya kumtukana mganga kutokana na kifo cha rafiki yake ambaye ni Rasta aliyefariki baada ya kumbaka Adeswa. Sasa yupo mtaani anakimbiza watu. Unaambiwa watu wanakimbizwa kama wezi. Kama hauna mbio udugu wangu, pole yako, utakimbizwa mpaka upate pumu. Huyu chizi anaitwa Leo, na mganga mwenyewe aliyemfanya Leo awe mbuzi na chizi, kumbe roho yake haikuondoka mazima, bado anapumua. Mganga akaiomba mizimu ya babu yake imchukue tu, maana sio kwa maumivu makali anayoyapitia hapa. Na kweli mganga akafa. Kifo cha mganga ndiyo ponea ya Leo. Leo akarudi kwenye akili zake za kawaida, anashangaa imekuwaje kuwaje mpaka ana mavazi haya. Huku kwa Elena yupo kwenye maandalizi ya kutimiza maagizo aliyopewa na Omega, ambapo anabidi amtoe sehemu za siri mwanaume anayempenda tena akiwa hai. Kwa msaada tu, Elena amepewa maji anayobidi auweke kwenye kinywaji cha huyo mwanaume, kisha mwanaume atakuwa ameparalyze, yani hauwezi kufanya chochote. Na hiko ndicho anachokifanya Elena muda huu. Huyo mwanaume mwenyewe ndio huyo jamaa amefika, lakini ana njaa ile mbaya. Akamuuliza Elena kama amepika chakula. Elena anasema hajapika chochote. Mwamba akaichukua juice ajipoze njaa bila kujua huu ni mtego, na kweli akanasa, akaigigida yote. Kisha akamtaka Elena akanunue vitu ili aje ampikie. Elena anatoka nje, lakini anamuhesabia dakika tu mwamba. Basi jamaa akaanza kuhisi maumivu makali, mwamba akaanza kufurukuta mpaka akalegea kabisa. Wakati yote hayo yanaendelea, Elena yupo mlangoni anaangalia kila kitu, lakini hawezi kufanya chochote. Endapo akishindwa kulitimiza hili, basi sehemu zake za siri zitatumika kama mbadala. Baada ya muda, Mandi anapokea simu inatoka kwa mama yake mzazi. Kwa namna mazungumzo yalivyokuwa yanaendelea, ni wazi kuna jambo halipo sawa nyumbani kwa mama Mandi. Baada ya kumaliza kuongea na mama, Abi anamuuliza Mandi, nyumbani kuna shida gani? Mandi anasema kaka yake ameachishwa kazi baada ya kufanya kazi katika ofisi ya bosi fulani kwa miaka 7. Na sio hivyo tu, baada ya kumwachisha kazi amembambikizia kesi ya wizi, akamfunga sela kwa zaidi ya wiki. Sasa huyu tajiri ameakanyaga. Mandi ameapa kumnyoosha huyu tajiri wa kaka yake. Huku Elena ameshamweka bwana wake vizuri tayari kwa kuzikata korodan. Mwamba hawezi hata kujitikisa, anaona anachofanyiwa lakini hawezi kufanya chochote. Elena akachukua zana zake zote za kazi.
Akamwomba radhi bwana wake. 1, 2, 3, akazikata korodan. Adeswa anachomfanyia Chifu Heri, Mungu anamuona. Baba wa watu amegeuzwa meza, Adeswa anamfanyia baba wa watu kama mbuzi. Usiku Chidi anataka show kutoka kwa Kelly. Kila akijaribu kumgusa Kelly, Kelly anachomoa. Kila akijaribu kutumia mbinu za hapa na pale za kivita, Kelly anagoma. Kelly akaamka na kuanza kumfokea Chidi kwa kumshikashika na kumfukuza kitandani. Akamtaka Chidi alale chini kwenye sakafu. Chidi bila hiana yoyote akatii. Elena yupo bafuni baada ya kufanya unyama, anajuta, na kinachomuumiza akili Elena ni kivipi ataweza kuutupa mwili wa marehemu. Huku kwa Mandi amechukua kidude cha nguvu zake za kichawi akakiweka kwenye chupi. Sasa safari ya kumfuata bosi aliyemfukuza kazi kaka yake inaanza. Bosi akiwa hajui chochote, Mandi huyu hapa. Mandi anasema hajaja kumuua bosi, anachokitaka ni kimoja tu, amrudishe kaka yake ofisini, amuombe msamaha na utangazie umma kuwa alibambikizia kaka yake kesi. Bosi hapa anatetemeka, mzee wa watu mkojo unambana. Akakubali kufuata maagizo aliyopewa na Mandi. Mandi akayeyuka. Bosi akapiga simu haraka sana, kaka yake Mandi atafutwe. Helena akiwa anaenda kutupa mwili wa marehemu bwana yake, dereva Guta ndiye aliyobeba mwili bila kujua amebeba nini. Wakakutana na mgambo wakawasimamisha, wanataka kujua Elena amebeba nini. Elena anasema amebeba mzigo wa viazi tu. Walinzi wakalazimisha, wanataka waukague huu mzigo. Ile wanaangalia ndani, wanakuta mwili wa marehemu. Helena na mbeba mizigo wakawekwa chini ya ulinzi wakiwa wanasubiriwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Huku Omega ndiyo anapata taarifa. Omega akaja eneo la tukio. Omega akapiga hesabu za haraka haraka, nini akifanye. Omega akachapa kibora, wote wakaganda. Omega akasogea mpaka kwa Helena na kuyeyuka naye. Kina Omega wanatoka, wengine wanaganduka, wakashangaa huyu dada aliyekuwepo hapa yuko wapi? Baada ya Helena kuokolewa na Omega, Helena akamwomba Omega amsamehe. Omega anasema Helena amefanikiwa kuzikata sehemu za siri, lakini ameshindwa kutupa mwili, kitu ambacho kimepelekea watu kujua alichodhamiria kufanya. Kwa kuwa Helena amefaulu kwa sehemu kubwa na kufeli katika kisehemu kidoncho tu, basi hatakufa bali atakuwa chizi maisha yake yote. Sasa mpaka hapa Helena amepungua katika wale wanachuo watano, sasa wamebaki wanachuo wanne tu ambao ni Mandi, Kelly, Adeswa na Cassandra. Je, ni nani anayefuata kuharibu? Tusubiri sehemu ya 6 itatupa majibu yote. Hii ni sehemu ya 5 ya tamthilia yetu ya Wanachuo wa Shetani. Subscribe hivi sasa ili uwe wa kwanza kupokea mwendelezo wa kazi hii pamoja na movie zote zinazotoka. Comment, like na share kwa wengine. Tukutane katika sehemu ya 6 ya kazi hii ya Wanachuo wa Shetani. Uwe na wakati ulio mwema.
Evvy Movies.